Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Karibu sana, sisi bado tunaendelea kuzungumza michezo. Mimi ni Malkia wa soka, lakini leo nataka nizungumze na Baraka Alison Mpenja. Bosi, mambo vipi?
Niko vizuri.
Nikukaribisha ama unanikaribisha?
Sasa kwa sababu mimi naonekana kwa mara ya kwanza toka umefika, nikukaribishe. Karibu sana jamani. Huyu bibi anaitwa Witness na Malkia wa soka.
Wa soka.
Ni mtangazaji mzuri, anapendeza sana. Wile, hebu muoneshe vizuri bwana, watu wasije akasema mimi naajiri watu ambao wamechoka.
Una kazi mbovu.
Waoneshe watu kwamba huyu ni mtangazaji mpya na anaipendezesha Mpenja TV. Karibu sana Mpenja TV.
Nashukuru sana. Sawa, tukiwa tumemkaribisha Baraka Mpenja, nikwambie pia tunapata udhamini mzuri kabisa na kampuni nambari 1 ya kubeti, Leon Bet. Hawa ni simba la mikeka. Unaweza kutandika mkeka wako kupitia Leon Bet. Lakini pia unaweza kupita na ile kodi ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 ama 444. Karibu sana tuzungumze michezo.
Mimi nimefurahi sana. Umetaja kampuni kubwa ya Leonbet, Simba la Mikeka. Hii ndo kampuni namba 1 kwenye kubashiri hivi sasa Tanzania. Na ukibashiri na Leonbet mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tunapoelekea kufungua msimu mpya wa soka, EPL inaanza, tunaelekea Liga kwa maana ligi kuu ya Ufaransa, tunaelekea ligi ya Hispania, La Liga inaanza karibuni, zungumzia Bundesliga, ligi kuu Ujerumani, lakini kubwa kuliko ni NBC Premier League, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania ambayo mimi ukinisikia ni Voice of Tanzania Football.
Sauti ya radi.
Ukisikia sauti ya radi ni sauti ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tunaelekea kwenye msimu wa NBC Premier League ambayo itaanza Septemba 16 mwaka huu. So far usajili unaendelea kwa timu zote za ligi kuu na inavutia. Kuna wachezaji wengi sana ambao wana yeah, of course majina ni magumu, lakini kazi ya mtangazaji ya kwanza ni kuweza kutamka majina ya wachezaji vizuri anapotangaza, kutamka vizuri majina ya timu.
Majina ni mengi magumu.
Kwa hiyo kama jina linakusumbua ni lazima ufanye mazoezi. Wanasema practice makes perfect, eh? Kwa hiyo ukiwa una practice, unajikuta umetangaza vizuri. Kwa hiyo majina ni magumu, lakini wale wanaotoka West Africa kuna majina yao mengine yana ukakasi namna wanavyotamkwa. Kwa mfano Lasini wa Yanga, Lasini Kouma, Lasini Kouma.
Anaitwa nani yule? Nani? Nani?
Mbona kama unanichimba?
Sijasikia vizuri.
Basi anaitwa Lasini Kouma.
Lakini wanasema kwamba ile kwenye West Africa umetuambia kwenye O na U ile O inakuwa in silence.
Of course, ambapo inakuwa ni K O U, ile O U inakuwa ni U, ile O inakufa. Kwa hiyo majina kama hayo
Kwa ni Lasini nani?
Lasini hivyo hivyo tu. Mbona kama Witness unanitafuta bwana. Kwa hiyo ukikutana na jina kama lile ambalo namna linavyotamkwa kwa asili yake linakuwa lina ukakasi. Unajua kwao ni jina la kawaida, lakini kwa utamaduni wa Tanzania namna linavyotamkwa linaweza likakuletea shida kwa sababu ya utamaduni. Na sio huyo tu, kuna mchezaji wa mfano, umeona Faxon ana jina lake yule wa Zambia, au Kevin aliyowafunga Yanga kwenye wiki ya Mwananchi.
Namkumbuka.
Unakumbuka mpaka akaimba wimbo Tundaman, sijui nani nani kati ya doa.
Tunda.
Sasa likitokea jina kama lile kule kwao ni jina la kawaida, lakini huku kwetu ukilitamka linakuwa linasumbua. Wahindi labda watu wa Ghana kina Kumar, kuna ara mwisho kule Kumar. Sasa usipoiweka ile ya mwisho kule unajikuta umeharibu. Kwa hiyo ikishindikana sana, option inayokuja ninapo jina lenye utata kwa lugha yako au kwa tamaduni yako, wanakushauri utumie jina moja kama ana majina matatu.
Lakini wewe tunafahamu pia ni mzee wa nicknames.
Of course nickname inatokana na namna ambavyo utamuona mchezaji. Nimeshaanza kufuatilia wachezaji namna wanavyocheza, clips zao YouTube, na hivi sasa angalau ligi nyingi zinaonekana, ukiacha labda za South Africa ambayo ni ngumu kupata mechi nzima, lakini angalau kuna ligi unaweza kuona clip na kila kitu. Ingawa anasema kwenye YouTube hamna mchezaji mzuri. YouTube Kwenye clip za YouTube, hata mimi nikitengeneza kwangu nitakuwa mchezaji unaweza kunisajili, kumbe wazungu hamna mguuni. Kwa sasa hivi unaangalia wanavyocheza ili uweze ku create kitu kizuri, unafanya practice ya majina. Kwa mfano kuna yule mchezaji beki wa Simba, wengine wanasema Rushain, wengine wanasema Rushaina. Sasa wale Rushaina ni wale ni watu wa utani, lakini yule jamaa anaitwa Rushain Deriek.
Nani?
Rushain Deriek upo?
Mna changamoto sana watangazaji msimu.
Sasa si unakwenda pale Rushaini, Rushaini, Rushain Deriek. Kwa hiyo ukizubaa kidogo tunaweza kung'ata, lakini ni jina zuri ukilipatia
Rusha?
Rushain Deriek. Na kwa sababu Musa Kamara, goalkeeper huyu bora kabisa wa msimu uliopita, anacheza na mlinzi wa kati Rushain Deriek katikati ya uwanja sasa pale Mohamed Bajaber. Simba Sports hapa inasogea.
Hapo hapo kwa Simba kuna ile pasi inatoka kwa Kamara inaenda kwa Kamara.
Inatoka?
Kwa Kamara inaenda kwa Kamara.
Ai bwana bwana.
Kaje kiutangazaji?
Of course hapa inabidi kama kuna Kamara wawili uwanjani, inabidi mmoja aidha umtaje kwa majina yote mawili. Umeona? Utaje majina yote mawili ili uweze kuwatofautisha, kwa sababu usipowatofautisha mtu asiyejua anaweza kaambia huyu Kamara na Kamara ni nani na nani. Kuna wachezaji majina yanafanana uwanjani. Unaweza kukutana na wachezaji uwanjani wote wanaitwa Mohamed Hussein. Sasa unafanyaje? Ni lazima utafute jina la tatu ili uweze kuwatofautisha wale wachezaji, ili anayesikiliza aweze kuelewa, kwa sababu kuna mtu yupo kwenye TV lakini haoni, ila anasikia, kwa maana ya mlemavu wa macho, kipofu, anasikiliza. Kwa kaambia Kamara, goalkeeper Kamara anapiga mpira mrefu, anaupokea Kamara.
Anashangaa.
Kamara na Kamara tena, hawa ni nani? So lazima huyu ambaye ni goalkeeper utabidi umtaje jina lake Musa Kamara, na yule umtaje jina lake la yote mawili, ili uweze kutofautisha huyu ni huyu. Lakini kuna majina mengine kina Mohamed Dumbia, majina mazuri yanatamkika vizuri na ni burudani kumtangaza Dumbia. Akina Musa Bala Conte, unapata wachezaji akina Kante wale wa Simba, akina Jonathan Sowah, akina Pacome Zouzoua, sio Zoa Zoa. Kuna watu wanasema Zoa Zoa, Zouzoua, Pacome Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli. Sasa Maxi Mpia Nzengeli, yani ukilitaja kwa madaha na kila kitu, basi mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo sasa hivi tusubiri tuone watu watakamilisha vipi usajili, tuone msimu utakuwaje, lakini utakuwa ni msimu mzuri sana bila shaka.
Ukiangalia vyote hasa tukilenga Simba na Yanga kuelekea msimu mpya ambao unaanza hivi karibuni, ushindani umekaaje unavyoona?
Ushindani utakuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia usajili wa Yanga, Yanga wana timu nzuri, wameongeza wachezaji ili ku strengthen kile kikosi, kwa kuongezea nguvu zaidi. Simba walimaliza nafasi ya pili na walipoteza ubingwa mwishoni kabisa, na walikuwa na kikosi ambacho kinajengwa. Wameacha wachezaji wengi, wameingiza wachezaji wengi pia. Waliowasajili ni wachezaji wazuri. Azam ilikuwa na kikosi kizuri na ilipambana kwa kiwango kikubwa sana, ingawa walimaliza nafasi ya tatu, lakini wameongeza wachezaji akina Kitamba la Bola wameingia pale, wameongea akina Manyama wamerudi, umeona Sadio Kanute Putin.
Tumeona Putin
Unaweza kuambia mbona Putin alitoka Simba? No, Putin ni mchezaji mzuri na Ibenge anahitaji tough players ambao wanaweza akapambana mwili na akili. Kwa hiyo Putin ni mvunja kuni kweli kweli, yani typical za akina Yusuf Kagoma.
anaenda kucheza na mtu kama Sospeter Bajana pale.
Sasa Bajana akipona ni mashine ule mguni kama chuma. Sasa ukiweka Putin na Bajana dimba la chini, alafu chini au juu yao pale ukamweka Faila Sufi namba 10, alafu Kitamba la Bola kawa ni striker pale, unaiona Azam ambayo itakuwa na ushindani mzuri, ingawa challenge kubwa ni kuwashinda Simba na Yanga. Mnajua hawa wana nguvu kubwa uwanjani, wana support kubwa mashabiki na inawasaidia sana kwenye mechi zao zote wanazocheza. Wao wako nyumbani, ugenini ni nyumbani, ugenini yani ugenini nyumbani, nyumbani nyumbani. Kwa hiyo Yanga akienda Dodoma, Yanga akienda Mwanza, Simba akienda Tabora, kote huko watu wanajaa Simba Sports Club pale. Kwa hiyo ukitazama namna mambo ambavyo yanakwenda, Unaona kabisa ushindani unakwenda kuwa ni mkubwa, ushindani unaenda kuwa ni mzuri, lakini ile top 3 bado nitabaki pale pale, Yanga, Simba, Azam. Hizo timu tatu nitamaliza nafasi tatu za juu. Sasa nani anakuwa bingwa, nani atakuwa nafasi ya pili, tutaona. Lakini kwa maoni yangu mimi naweza nikampa Yanga labda kupata ubingwa kwa asilimia 55, anayefuatia Simba. Umeona? Kwa hiyo tofauti ni ndogo sana,
Kipi labda pengine kimekufanya kuona asilimia 55 za kumpa Young Africans ubingwa?
kwa sababu kikosi cha Yanga hakina mabadiliko na wachezaji wengi waliokuwa nao wamewabakisha na wameongeza wachezaji wachache. Simba imesajili wachezaji wengine wapya. Sasa wachezaji wapya mawili wanaweza kaenda wakakopa mazingira kwa haraka au wakachelewa. Ingawa hiyo ni probability, kwa sababu Simba mwaka jana wamebadilisha kikosi karibia chote, lakini wamemaliza nafasi ya pili tena kwa alama tofauti, alama chache mno, dakika za mwisho wanapoteza ubingwa. Na ubingwa wenyewe wamepoteza kwa kufungwa na mpinzani wao namba 1 ambao ni Yanga. Sasa ili uweze kuwa bingwa ni lazima mfunge mpinzani wako namba 1. Kwa hiyo ukitaka kuwa bingwa una asilimia kubwa ya kuwa bingwa kama wewe unaweza kumfunga Simba wewe ukiwa Yanga, na wewe ukiwa Simba ukamfunga Yanga. Kama utaweza kumfunga mpinzani wako namba 1 tena mara mbili katika msimu, una asilimia kubwa ya kushinda ubingwa. That's why mechi ya hawa wawili ndio iliamua ubingwa. Kwa Simba angemfunga Yanga maana yake story ingebadilika. Lakini Yanga kwa sababu alikuwa na kikosi cha kumfunga Simba mara nyingi, kamfunga mara 5 mfululizo. Sasa ni idadi kubwa sana katika mechi za dabi ya Kariakoo. Simba nadhani msimu unaokuja watakuja na nguvu kubwa wakiwa wamesajili wachezaji wengine. Sasa hawa wachezaji wanaweza kakop mazingira kwa haraka, Simba ikawa na ushindani zaidi ya msimu uliopita, au wakachelewa kuingia kwenye mfumo. Sasa wanapochelewa, Yanga yeye tayari ana asilimia kubwa za kuendeleza pale alipo ishia. Ndio maana nampa asilimia 55, Simba nampunguzia, ingawa bado ni mapema, bado kuna nguvu kubwa ya kwenda kushindana kuelekea katika ubingwa wa msimu ujao.
Baraka, tumalizie na Taifa Stars inaanza kucheza kesho mchezo dhidi ya Central Africa, lakini tayari wamesha qualify kwenda quarter finals michuano ya CHAN. Unaliongelea hilo?
Na Stars inaupiga mwingi sana na Stars inafanya vizuri. Kwanza imekuwa na matokeo ya 100% katika michezo mitatu. Imeshinda mechi tatu na kuvuna alama 9 na kufuzu robo finali ya finali za kombe la mataifa bingwa Afrika kwa maana ya CHAN 2024. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Ni heshima kubwa kwa Tanzania kwenda robo finali. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuitafuta nusu finali. Just imagine, Stars imekwenda robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Inacheza na Afrika ya Kati mchezo wa mwisho, lakini tayari imeshafuzu robo finali. Ingawa kwenye nusu finali huko ni kugumu kwa sababu kuna probability tukakutana labda na Morocco, Kenya wa kitop group.
Kenya wanatutamani.
Kwa sababu Kenya wakiwa wa kwanza kwenye kundi lao, manake hatuwezi kucheza na Kenya. Sisi kundi letu la Tanzania tutacheza na mshindi wa pili wa kundi la Kenya. Kwa hiyo maana yake Kenya si wako kundi A. Kama Kenya anakuwa ni mtu wa kwanza kwenye kundi, sisi tutakuwa hatuchezi naye. Ingawa Morocco angeongoza tungecheza na Kenya. Sasa Kenya, mimi ukiniambia kati ya Morocco na Kenya unatamani nusu finali Tanzania icheze nani? Mimi ningekuchagulia Morocco. Kwa sababu mechi zinachezwa Benjamin Mkapa na Waarabu wengi wakija kwa Mkapa wanapaogopa. Na sisi tukiumwa vizuri kwa ile Morocco na ule uoga wao uwanja wa Mkapa tunaweza tukapambana nao, tukaimba nao wale vizuri kabisa. Lakini Kenya watakuwa ni wagumu zaidi kwa sababu mbili. Kwanza ni wapinzani wetu wa jadi. Kumbuka hata AFCON ya kule Misri, mechi ya Tanzania na Kenya ilivyokuwa ya moto. Wakaja akatufunga ile mechi 3-2. Walitupelekeana moto, walikomaa kinoma, tukapambana nao wakatufunga na walitucheka. Na Kenya huwa ni watani wa jadi wa Tanzania. Kwa hiyo tukicheza nao kwanza watataka watufunge, Tanzania mpira hamna. La pili, sasa hivi wana morali kubwa. President wa Kenya William Ruto anatoa bonus kubwa sana. Just imagine anaongeza Bonus. Sasa hivi akasema wakienda si robo, wakifika wakivuka finali atawapa wakienda robo finali kila mchezaji atajengewa nyumba moja ya vyumba viwili, 2 bedrooms, lakini pia ataokota dola amina atachukua shilingi milioni 1 za Kenya. Shilingi milioni 1 ya Kikenya ni shilingi ngapi ya Tanzania? Chukua milioni 1 zidisha mara 20, milioni 20. Kwa hiyo milioni 1 ya Kenya ni milioni 20. Kwa hiyo wakienda robo finali mtu anakunja zake kila mchezaji wa Harambee Stars milioni 20 na nyumba. Sasa hao watu wewe unafikiri ni watu wa kawaida? Na game mbili wamecheza wakiwa pungufu.
Morali lazima iwe kubwa.
Walicheza na Angola wakapata kadi nyekundu, umeona? Wakacheza na Morocco wakapata kadi nyekundu. Na sasa hivi wanatamba, akamwambia sasa kocha wao yule Benni McCarthy mechi inayokuja apange wachezaji watano kwa sababu wakiwa pungufu ndo wanashinda. Kenya si wameanza mkwara, ukishinda unakuwa unaweza kuzungumza chochote. Kwa hiyo Kenya ni wagumu zaidi kutokana na historia na utamaduni wa mataifa haya mawili. Lakini Morocco tunaweza tukaimba nao vizuri. Kwa hiyo robo finali ambayo tayari tupo tunaenda kukamilisha hatua ya makundi, yeyote anayetaka aje mbele yetu, kwa sababu ili uweze kufika mbali, ili uweze kufika nusu finali mpaka finali, ni lazima ukutane na vizingiti, lazima ukutane na vigongo hapa katikati. Kwa hiyo huku mbele kwenye robo finali huku hakuna ndondokela huku, hakuna watu wa kuokota. Huku unakutana na kina Morocco, huku unakutana na kina DRC kama watafuzu, yani timu zile ngumu ngumu ndio unakutana nazo, unakwenda kupambana nazo. Kwa hiyo lazima ushinde timu kubwa ili uweze kuwa bingwa. Kwa hiyo Taifa Stars na imani robo finali tunaweza tukavuka tukaenda mbali. Muhimu watu waende kuishabikia Taifa Stars, watu waende kuishangilia, watu wajae kwa Mkapa ili mambo yawe burudani, tupate ushindi. Asalamu alaykum.
Kumbushe na pia kubashiri na Leonbet.
Na ibana, Taifa Stars inacheza na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mimi nakupa mpango mzima, usihangaike, usihangaike. Nenda pale, chagua Taifa Stars home team win, inashinda. Na unabashiri kwa namna gani? Cha kwanza, ingia kwenye tovuti ya Leonbet Simba la Mikeka, www.leonbet.co.tz, au unaweza ukajiunga kupitia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 444. Nenda kwenye Insta story utaona link pale na kupeleka moja kwa moja kujiunga na Leonbet Simba la Mikeka. Kwa hiyo beti Taifa Stars win, unakula mkwanja, mambo ni bulbul.
Bwana, shukrani sana.
Assalamu alaikum.
Bwana, ni Baraka Mpenja tumeweza kuzungumza naye, na mimi kukumbushe pia endelee kubashiri na kampuni ya kubashiri Simba la Mikeka Leonbet, na nikumbushe pia Premier League inaanza siku ya leo EPL, mchezo wa Liverpool dhidi ya Bournemouth, lakini hapo kesho Taifa Stars dhidi ya Central Africa. Unaweza kubashiri kupitia Leonbet, ukaingia tovuti ya Leonbet kupitia www.co.tz, lakini pia ukitembea na kodi ya Baraka Mpenja 444 utakuwa umefanya jambo jema kabisa. Mimi ni Malkia wa Soka, hii ni Mpenja TV.